Umewahi kuhisi ganzi kwenye mikono, miguu au hata sehemu nyingine za mwili wako? Ganzi inaweza kuwa ya kawaida, lakini mara nyingi ni dalili ya jambo linaloendelea ndani ya mwili. Leo nitakuonyesha sehemu kuu zinazopata ganzi na sababu zake. Hakikisha unatazama hadi mwisho video hii kwa sababu suluhisho pia nitakupatia. Tuangalie maeneo ambayo mwili unapata ganzi na sababu za kutokea ganzi hiyo. Twende moja kwa moja kwenye maeneo yanayopata ganzi mara nyingi na kwa nini hilo hutokea. Eneo la kwanza, mikono na vidole. Ganzi mikononi na vidoleni mara nyingi hutokana na matatizo ya mishipa ya fahamu. Kwa mfano, carpal tunnel syndrome hutokea unapokuwa na shinikizo kwenye mishipa ya fahamu ya mkono. Pia upungufu wa vitamin B12 unaweza kusababisha ganzi mikononi. Miguu na vidole vya miguu. Kwa miguu na vidole vya miguu, ganzi inaweza kusababishwa na mzunguko duni wa damu. Magonjwa kama peripheral arterial disease PAD yanaweza kusababisha au yanaweza kufanya damu isifike kwenye miguu kwa urahisi. Pia shida kwenye mishipa mikubwa ya mgongo kama sciatica inaweza kupelekea ganzi kwenye mguu mmoja. Sehemu ya tatu, uso na shavu. Ganzi kwenye uso na shavu mara nyingi huhusiana na matatizo ya mishipa ya ufahamu. Kwa mfano, Bell's palsy na hata kiharusi vinaweza kusababisha hali hii. Ni muhimu kupata usaidizi wa daktari ikiwa ganzi hii ni ya ghafla. Sehemu ya nne, mgongo na shingo. Shingo au mgongo pia unaweza kupata ganzi ikiwa shinikizo kwenye uti wa mgongo. Hii inaweza kutokana na kukaa vibaya au kukaa kwa muda mrefu au matatizo ya herniated disc. Sehemu ya tano, pamoja mapaja pamoja na hips. Sehemu zenye mapaja na hips hupata ganzi hasa hutokana na shinikizo kwenye mishipa ya fahamu. Hali inayojulikana kama meralgia paresthetica. Hii mara nyingi hutokea kwa watu wenye uzito mkubwa au wanaovaa nguo zinazobana sana. Tuangalie sababu za ganzi katika maeneo hayo ni zipi? Hizi ni sababu za jumla katika maeneo yote matano niliyoyataja. Zaidi ya maeneo hayo, kuna sababu zingine zinazoweza kusababisha ganzi mwilini kote, kama vile upungufu wa vitamin kama B12, upungufu wa madini kama calcium, zinc, phosphate ndiyo yanayochangia. Sababu ya tatu, ugonjwa wa kisukari unaoathiri mishipa ya fahamu. Tatu ama nne, wasiwasi ama mfadhaiko wa muda mrefu unaochosha mishipa. Na tano, magonjwa yasiyo ya kuambukiza ama hasa ugonjwa wa shinikizo la juu la damu kwa maana ya pressure. Nini suluhisho lake? Sasa tukijua maeneo na sababu, tuangalie suluhisho. Kwanza, hakikisha unakula vyakula vyenye vitamin B12 na madini ya chuma kama nyama, samaki na mayai. Pili, punguza muda wa kukaa bila mazoezi. Fanya mazoezi rahisi kama kutembea au kunyosha mwili. Tatu, tumia virutubisho vya lishe Hizi ni virutubisho lishe, mimi huwa navitoa kwa wale ambao wako wapi na wapi na waagizia na wanazipata, kama za Minoko Caps, Gruso Joint na Arthro Extra, kwa afya ya mifupa na mishipa yako. Kwa hivyo, ikiwa unahisi ganzi mara kwa mara, ni wakati wa kuchukua hatua. Tafadhali usisahau kushauriana na daktari ikiwa tatizo lako la ganzi linaendelea. Asante kwa kutazama. Kama ulifurahi maudhui haya, bonyeza like, subscribe kwenye chaneli hii na ushiriki pamoja na marafiki zako ama ndugu zako. Na kama unataka suluhisho zaidi kuhusu afya, jiunge na WhatsApp katika namba hiyo ambayo iko hapo chini, na kisha itakuleta kwenye group ambayo huwa nafundisha madhara ama matatizo ya mifupa kule, na huko tutaweza kupata elimu ya kutosha. Tuonane kwenye video inayofuata. Uwe wa kwanza kusubscribe na kupata video hiyo. Chao.